Habari. Je, umewahi kuwa na ganzi mikononi ama miguuni kwako? Kama vile kuhisi sindano inachoma choma katika mikono yako. Na hii inaweza kuwa ni moja ya sababu ama dalili hizi nitakazokwenda kukuambia leo inaweza kuonesha kuwa kuwa na ganzi inamaanisha kuwa kuna tatizo kubwa ama tatizo dogo katika mwili wako. Lakini ugonjwa hatari ambao unaweza kutokea katika mwili wako huashiria kwa kupata ganzi ambayo hiyo unahisi sasa. Usiondoke katika video hii, nitakwambia sababu kuu tatu zinazosababisha watu wengi waweze kupata ganzi katika mikono, aidha ya miguu ama ya mikono. Lakini kitu cha kwanza ni nini? Sababu ya kwanza ya pekee inayosababisha uweze kupata ganzi ni udhaifu katika mishipa ya ufahamu au neuropathy. Mishipa ya ufahamu huathiriwa endapo mtu ana uzito mkubwa, kushindwa kufanya mazoezi, ajali na kusababisha mgandamizo katika mishipa hiyo ama neva hiyo. Mishipa inapoathiriwa hususani katika kuharibiwa aidha kwa kukalia ama kwa kuleta changamoto yoyote, inasababisha ganzi. Lakini vile vile mzunguko wa damu kuwa mbaya mwilini, aidha damu kuganda, kupungukiwa na damu ama kuwa na damu ama kukoma hedhi kwa baadhi ya wanawake. Kwa kawaida wanawake wanapokaribia kukoma hedhi huwa na changamoto hii ya kupata ganzi. Hii ni kutokana na mabadiliko ya homoni, na ganzi yao huwa inauma sana, hasa ganzi ya mikono, bega la kushoto na bega la kulia. Niseme vile vile ganzi ina madhara makubwa sana katika mwili wako. Moja ya madhara ni kusababisha maumivu na kupoteza uhuru wa kufanya jambo lako lolote. Ziko suluhisho au ziko dawa ambazo zinaweza kusaidia kutibu ganzi yako kwa haraka sana. Kama umekuwa ukitafuta suluhisho, nipigie muda wowote, saa yoyote tuzungumze, nione ni kitu gani naweza kukusaidia ama dawa gani itaweza kukufaa kwa wakati huo. Kumbuka, ganzi si suluhisho la maisha yako, bali dawa, mazoezi ni tiba sahihi ya ganzi.